Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Piga kabisa. Mdogo wangu umeona ndakutuma huku kwetu Afrika hii tumetengwa sisi tunaona hatuwezi.
Hilo ndilo goli pekee walilolipata timu ya JKT Tanzania dhidi ya Mwadui lililofungwa na mshambuliaji Mohamed Rashidi katika dakika za mwanzoni tu kipindi cha kwanza. Baada ya ushindi huo mwembamba katika mchezo wa ligi soka ya Vodacom uliopigwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, licha ya kukosa nafasi nyingi, kocha wa JKT Tanzania Mohamed Belesi amewapongeza wachezaji wake.
Kwa sababu kama unavyojua wale ni striker na lengo lao kubwa ni kuweza kuipatia timu matokeo. Kwa hivyo kukosa nafasi 5 6 lakini kuipata moja inakuwa na inaweza kutusaidia, basi tushukuru kupata hilo. Lakini kama walimu tutaendelea kufanya kazi, tuone striker wetu anaendelea kufanya vizuri katika mechi zijazo. Kama unavyojua timu yetu ilikuwa katika mateso ya safari. Unajua sisi hatukupumzika hata kidogo. Hata unavyoona wachezaji wamefika juzi, jana wamefanya mazoezi, leo game. Kwa hivyo kwa kweli timu yangu haikupata mapumziko ya kutosha. Kama unavyojua na uharibifu wa barabara, daraja lile ambalo limetufanya tushindwe kwenda safari mapema. Tumeenda siku ya pili tunacheza mechi. Kwa hivyo na tulifika usiku, siku ya pili tumecheza mechi, na kama unavyojua mechi yenyewe ilichezwa siku mbili, maana yake jioni na asubuhi. Kwa hivyo wachezaji walikuwa tayari kwa kweli.
Naye kocha wa Mwadui baada ya kupokea kipigo hicho kutoka kwa mafande wa JKT ana lipi la kusema?
Matokeo ya mpira kwa hivi huwezi ukawa unashinda kila siku mfululizo. Kwa hiyo imetokea hivi, unaona kama hivyo tumekuja away tumepoteza kwa goli moja. Unaona timu ilikuwa inajitahidi kujaribu kuzuia na kushambulia, nafasi tumepoteza. Wenzetu wametumia nafasi moja kwa umakini, wameweza kuilinda mpaka mwisho, wamepata matokeo.
Umejipanga vipi kuelekea mechi ijayo ambayo ni kama Mwadui?
Sisi tunaendelea na ligi kwa sababu ligi inaendelea. Jumamosi tutacheza tena mechi dhidi ya Prison pale Mwadui. Kwa hiyo tutaendelea kupambana.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.